Habari, tumetoka kumaliza kumsikiliza shahidi wetu kwenye shauri la kwanza, Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Tumemsikiliza, alifika pia leo katika kamati hii ya maadili na madaraka ya Bunge. Nadhani nimekutana naye nje hapo, ndio tumemaliza shauri lake, tumeisha muhoji. Na kwa kawaida kamati hii kisha muhoji shahidi kama hivi, sasa inaendelea na kazi, kwa maana tuna majumuisho yetu, tumeona nini. Kwa hiyo kamati inaendelea na kazi, lakini kamati haizuiliwi. Tukiona kuna jambo lolote la ziada la kumuita, anaweza kaitwa wakati wowote, lakini kwa sasa hivi tumeishamaliza katika hatua hii, tumeishamaliza shauri lake. Hatua inayofuata kama nilivyowaambia, sisi kamati inaendelea na kazi, inaendelea na uchambuzi wa shauri lenyewe. Ndio maana nimesema pamoja na kumaliza kumsikiliza, kama pale kamati itajiridhisha kwamba inahitajika kumuita tena, inaweza ikamuita wakati wowote, lakini kamati ikishamaliza kufanya uchambuzi inapeleka mapendekezo kwa mleta shauri ambaye ni Mheshimiwa Spika wa Bunge, na yeye ndo msemaji kwa niaba ya Bunge. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi, tukimaliza mapendekezo yetu tunayapeleka kwa Mheshimiwa Spika, na yeye ndo msemaji. Karibu. Kwa kawaida mnapokuwa na shauri lolote inategemea yaliyomo ndani ya shauri lile. Kuna mashauri ya muda mfupi sana, yapo ya muda ambao unaonekana wa kawaida, na yapo mashauri ya muda mrefu. Inategemea vielelezo, mazungumzo na majadiliano ya shauri lile. Kwa hiyo siwezi kusema kabisa kwamba tutachukua siku ngapi, lakini kama umemwita shahidi katika mashauri hayo tuna mashahidi wawili, kwa maana ya kwamba yupo Mheshimiwa Josephat Gwajima na Mheshimiwa Jerry Silaa. Hawa wameitwa na wameshafika mbele ya kamati hii kwa mujibu ya hati ya wito ile summons. Kwa kufika kwao, sisi kama kamati tumefanikiwa kwa sababu tumeweza kuwahoji. Mmoja ndio huyo ambaye tumemaliza, lakini mwingine tunatarajia kesho. Kwa hiyo kwa kamati kile ambacho ilikuwa inatarajia kukipata tayari imeshakipata.